Huku uhasama kati ya wafugaji wa Pokot na Turkana ukiendelea kutokota, watu 54 wamethibitishwa kupoteza maisha yao katika mapigano baina ya wafugaji wa Pokot na Turkana katika kijiji cha Nadome. 42 kati ya waliofariki ni wa asili ya Turkana, ilhali 12 ni wa Pokot.
The issue of Nadome is still unclear to all of us. Even the security personnel on the ground are not giving us the exact figures. Some people are saying 46, some are saying 7, some are saying 17. So we are yet to find. It looks like there was an exaggeration.
Watu wengine 7 walijeruhiwa katika makabiliano hayo. Wafugaji kadhaa wanasemekana kupigwa risasi na zaidi ya mifugo 100 kuibwa. Inadaiwa kuwa wafugaji wa Turkana ndio waliotekeleza shambulizi hilo kwa nia ya kulipiza kisasi. Wanahabari waliozuru eneo hilo walilazimika kutembea kutoka Napukut hadi katika kijiji cha Nadome, umbali wa kilomita 30 ambako hakuna barabara. Maafisa wa usalama hawakuonekana katika kijiji hicho cha Nadome kulikotokea mauaji. Kwa njia ya simu, mwakilishi wa wadi ya Silali katika eneo bunge la Tiaty, Nelson Lotela, alithibitisha kufariki kwa watoto 10 wa familia mbili pamoja na mwanamke mmoja.
Hakuna huko watu wanajilinda peke yake, hawana hata KDR, hawana any. That is why hao watu waliuawa wengi, ni kwa sababu hawana KDR, hakuna askari, they live by themselves. Mimi nilipeleka tu maneno ya nini kuleta wana ambulance, and then nikaleta ambulance nikabaki huko, nikaenda sasa kutafutana huko, nikapata wengine nakuja usuri Red Cross wakafika, hawakuleta hata chakula, lakini waliweza kupeana first aid.
Eneo hili lina changamoto za mawasiliano, hivyo kuwaweka wakaazi katika hali mbaya, ikizingatiwa kuwa hawawezi kupata habari za mashambulizi yaliyopangwa. Aidha, mwanahabari wa gazeti la Nation Wycliffe Kipsang aliyekuwa amepotea wakizuru eneo hilo amepatikana leo asubuhi katika eneo la Nasorot, kilomita 7 kutoka kijiji cha Nadome. Inadaiwa kuwa Kipsang alipotea walipokuwa akirejea kutoka kijiji hicho. Chris Oyer, QTV.